Lakini wewe kidogo you are a businessman. Kidogo utasema kwa mpango. Mimi nilisema jana, hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku. Walisema wananisalimia wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirukudieni na mia mia, wacha kunirudishia shilingi shilingi. Tumeni mia mia ama mia mbili na mimi nazingojea. Si namna hiyo? And I want to tell the young people of this country, nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi alafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejamu wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything, everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, oh, hii Kenya imezama. Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe wa Kenya tuwe wazalendo. We must love our country. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili. Na alafu unajua saa hii majukumu yako kwa viongozi ambao wako mamlakani. Tumeelewana? Now there's only one way to unseat a leader who's democratically elected. Iko njia moja. Na njia ni nini? Kura, sio? You will not remove this government using social media. Tumeona mimi zamani, Your Excellency, acha nikupatie story. When I was running for governor, mimi kama ningefuata social media mpaka sasa hii ningekuwa mtaani kule Kisauni nimekaa kwenye bench na vijana wengine. Because they came for me when I decided to run. Si mnajua mimi kuna jina sijaitwa. Nishaitwa muuaji, nishaitwa sijui drug baron, nishaitwa sijui sijaenda shule, sijui nishaitwa nini, sijui nishaitwa kila aina ya jina on social media. Lakini Your Excellency, wakati kura ilifika namna hii, ni uliwatafuta wale watu wa mtandao walikuwa hawako, na wale walikuwa tuliwaosha kuwaosha. And this is how viongozi wanachaguliwa.
So I want to tell you, as much as mko na sauti, the way Junet said here, mdomo ni yake, siasa ni yake. Mkisema tutasema, mkitukujia tutawakujia, mkileta tutaleta. Si namna hiyo? Wakija tutafanya nini? Wakisema, wakirusha, wakileta. Mwenyezi Mungu awabariki.
Wakileta, wakirusha, basi. Mheshimiwa Rais, niseme tu maneno mafupi, na kwanza nataka kukubaliana na wenzangu kwamba leo ni siku muhimu na ya kihistoria hapa Taita.
Ya 2023, ya 2023, wakati hiyo nilikuwa naongozi wa bunge hii, nafasi yangu ilikuwa na waziri yako ya Kawi. You know, in the country now, Your Excellency, there is BBB and there is ABB. BBB means before broad-based government, and ABB means after broad-based. So when he was before broad-based, ushuru ililetwa ya kuweka 17.5% ya mambo ya klinka. Tulipinga mbaya sana. Tulisema hii kitu ni mbaya, na yeye ndo aliniongoza na mimi nikamfuata. Kama wakati huo nilikuwa whip. Tulisema hii ni mbaya sana. Hii ni mambo ya kufungia mtu mmoja. Hii ni state capture. Sijui nini. Iko kwa record ya bunge, hata kama yeye ni waziri saa hii hawezi kuruka. Alisema hivyo. Baadaye tukagundua kumbe mambo ni tofauti. Kumbe hiyo ilikuwa inasaidia ili watu watengeneze viwanda mingi ya kutengeneza klinka. Watu wengi wameapply sasa kufanya kazi ya klinka. Mambo ya kutoa klinka huko ng'ambo ikakwisha. Sasa unajua kuelewa mambo ni hivyo polepole. Saa nyingine unapinga kitu na inakuja polepole. Ya leo hii hatutapinga kwa sababu naona ni kitu mzuri pia. Hatutaki kuingia kwa hiyo mtego ile tuliingia ya kwanza ya klinka. But Your Excellency, what I want to say is that huko bunge sisi tutaunga mkono mambo ambayo yatapeleka nchi mbele. Na mimi nataka kuhimiza wananchi ya kwamba sisi tumechaguliwa kama wabunge, tuko na akili na tumesoma na tunajua. Hatuwezi kuwa tunakubali mambo ambayo yanadhuru wananchi. Lakini hatuwezi pia kusema ushuru yoyote ambayo iko katika nchi yetu ni ushuru mbaya. Lazima tutofautishe gani mzuri, gani mbaya. But if we generalize everything and we say all taxations are bad, then tufunge nchi. Kila mtu sasa aende kazi yake ingine, alime shamba yake, kila mtu afanye, angalie kondoo yake, ngamia yake, kila mtu afanye kazi yake. Hakuna haja sasa ya kukua na nchi. Saa hii nchi yetu imekuwa katika shida. And we must accept ya kwamba even though mimi nilikuwa nataka baba yangu akuwe rais, lakini ikaenda hivyo hivyo. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito. Watu ya upinzani kama sisi tulikuwa tunangojea na tumetarejea kwa muda mrefu mpaka sasa, after imekuwa after broad base sasa ikachelewa, ya kwamba mtashindwa kulipa hii deni. When are you going to default? Not if we knew this was they are going to default. When they default, sasa tuko na hawa bega kwa bega. Tuambia si wameshindwa na kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, congratulations. Umejikakamua mpaka leo. Naona mambo inaenda hivi hivi tu, vizuri kabisa. So sisi tunaunga mkono kwa kazi nzuri na uchumi vile mimi naona sasa vile deni inalipwa na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi. Naona hapa mbele kuna nuru. Hapa mbele hakuna giza. Na ile wale watu ambaye unajua sisi pia tulileta kwa serikali experts kali sana, Your Excellency. Tunaita wa experts. Huko ODM wanaitwa experts. Wana ujuzi tofauti tofauti. Wengine wana ujuzi zaidi hata ya kibinadamu nyingine hatari. Chungana na hawa. Lakini ni ma experts ambaye tumesema wakilishe wananchi, wasaidie wananchi, na sisi tutahakikisha ya kwamba katika bunge Mimi ndio sasa kiongozi huko, tutahakikisha tutafanya mambo yote ambayo itapeleka nchi yetu mbele. Na tusiwe nchi ya kulalamika peke yake, kwa sababu mimi nina uhuru ya kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, oh Junet kwa bana, mdomo ni yangu. Siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda. Kwa hayo machache, asanteni sana, tukutane mbele. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi wa upinzani ambaye ametoa hotuba yenye maneno mazito. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu niweze kutambua makatibu ambao wamekuja hapa siku ya leo. Tuna katibu Shadrack Mwadime wa Leba ambaye hapa yuko nyumbani. Tuna katibu wa Kawi Alex Wachira ambaye ndio anaangalia mambo ya stima, Elijah Mwangi mambo ya madini, Juma Mukhwana ambaye ni katibu wa mambo ya industrialization, Julius Bitok ambaye ni katibu wa mambo ya immigration, Sylvia Museya ambaye ni katibu wa mambo ya wildlife. Pia nataka kutambua wale ambao wametoka kwa serikali za ugatuzi, kama kuna deputy governor. Nimeona deputy governor wa Kwale County yuko pale. CC members here present. Niruhusu pia Your Excellency nitambue Bwana Paul Russo ambaye anasaidia sana kufinance investments. Nikifikia hapo Your Excellency, ningeomba pia wenzangu mawaziri tuwapatie nafasi dakika moja moja kwa waseme kitu, haswa wale ambao wanahusiana na hii investment sana sana ambayo iko hapa. Nimeona Waziri Rebecca Miano, basi tutanyosha mkono watu wakuone. Huyo ndio waziri wetu wa Tourism and Wildlife. Ningependa kumuita hapa Waziri Opiyo Wandayi kwa sababu hii kampuni itahitaji stima, aje atuhakikishie mambo ya stima iko sawa.
Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Devki Group of Companies, viongozi wa tabaka mbalimbali na wananchi wa Voi na Taita Taveta, hamjambo? Mheshimiwa Rais, hii siku ni siku yako. Kwa hivyo mimi sitaongea jambo lolote, ila tu kuhakikishia kwamba sisi kama Wizara ya Kawi tutafanya mpangilio vile umetueleza kuhakikisha ya kwamba tumeweka stima katika kila kijiji na tumesaidia viwanda ili waendelee na kazi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Waziri Miano amesema basi nataka kumuita sasa waziri wa mambo ya madini na uchumi samawati Hassan Ali Joho. You know, because of money in the park, I had wanted to say something, but it's okay. I think it's okay.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, my colleagues in the cabinet, Ndugu Mwenyekiti, my brother Devki Guru, the chairman of Devki Steel, Wakuja, Governor wa nguvu, Mama Aika, Mzee Papa, ama mbunge wa Voi, jina.